Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Daudi Kaali amesema kuwa serikali imeandaa mpango mkakati wa kuhamasisha wananchi kutoa ada kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu. Kaali ameyasema hayo leo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu chanzo cha uharibifu wa skimu za umwagiliaji. Amesema kuwa skimu hizo hazizalishi katika kiwango kinachotarajiwa kutokana na kukosa matengenezo, na kwa kutambua hali hiyo, mwaka 2019 serikali ilianzisha mfuko wa umwagiliaji, lengo ikiwa ni kugharamia matunzo ya skimu hizo.
Tanzania ina skimu zinazokadiriwa kufikia 2773 za umwagiliaji. Skimu nyingi kati ya hizo hazifanyi kazi vizuri. Hazifanyi kazi vizuri kwa sababu ya changamoto kubwa ya kukosa matengenezo. Tunazo skimu nyingi lakini hazizalishi katika kiwango kile ambacho kilitarajiwa kwa sababu ya kukosa matunzo, na matunzo ili yaweze kufanyika yanahitaji fedha. Na fedha imekuwa ni changamoto katika skimu hizi kwa ajili ya kuzifanyia matengenezo. Kwa kutambua hali hiyo, mwaka jana mwezi Oktoba, serikali ilianzisha mfuko wa umwagiliaji. Na kazi kubwa ya mfuko huu wa umwagiliaji ni kugharamia matunzo na uendeshaji wa skimu za umwagiliaji hapa nchini na maendeleo kwa ujumla ya skimu ya sekta ya umwagiliaji. Na mapema mwezi wa saba mwaka huu, kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, serikali ilitoa agizo. Ikaagiza kwamba sasa wakulima wote ambao wanajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji, wale walio katika skimu za umwagiliaji, wachangie 5% ya mapato yao kwa kila hekta. Na fedha hizi ziingizwe sasa katika mfuko huu wa umwagiliaji kwa ajili ya kugharamia matunzo, matengenezo pamoja na uendeshaji wa skimu za umwagiliaji. Katika kutekeleza agizo hili, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumeandaa miongozo mbalimbali, tumeandaa kanuni, tumeandaa rules na pia sheria ipo kwa ajili ya kuongoza zoezi hili la ukusanyaji wa ada za umwagiliaji. Na kuanzia mwezi huu wa saba sasa, kuanzia mwezi huu wa 10 tunaanza kampeni sasa ya kutoa elimu, kuwahamasisha wananchi mbalimbali wachangie, watoe hizi ada kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo watumishi mbalimbali kutoka katika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali watakwenda katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa ajili ya kuhamasisha kilimo, kuhamasisha utoaji wa ada hizi za umwagiliaji. Napenda kuchukua fursa hii sasa kuwaomba na kuwaasa wakulima wale wanaojihusisha na kilimo cha umwagiliaji popote pale walipo wachangie ada za umwagiliaji. Ni muhimu sana. Ni fursa nzuri sasa serikali yetu imetupa kuchangia fedha katika mfuko wa umwagiliaji ili tuweze kutatua changamoto kubwa za matengenezo katika skimu mbalimbali hapa nchini. Pamoja na kwamba mfuko huu ni mchanga sana, una miezi kadhaa tu hata mwaka hujafika, lakini tayari umeanza kufanya kazi na umeshafanya kazi kubwa katika skimu ile ya Ruaha Mbuyuni Iringa pale tumeweza kufanya kazi kubwa kabisa ya kurejesha ule mto ambao ulikuwa umeacha njia pale, na sasa skimu ya Ruaha Mbuyuni inafanya kazi kwa 100%. Wananchi wa pale ni mashahidi wazuri sana. Nitoe wito sasa kwa wananchi wa pale, nadhani wao kama ni kuumwa na nyoka lishaumwa na nyoka, basi nitoe wito wachangie, kwa sababu matengenezo ni kitu endelevu. Wakati wowote pia wanaweza kuhitaji matengenezo ya namna nyingine. Ni vizuri basi tukawa na fedha katika mfuko ili ikitokea tatizo lolote basi tuweze kugharamia. Kuna skimu zingine pia ambazo tumezifanyia matengenezo kupitia fedha za mfuko. Tuna skimu ya Pawaga ambayo matengenezo yake yanaendelea sasa hivi, skimu za Magozi pale Magozi, pale Mkombozi pale tupo tunafanya kazi, tunaendelea kufanya kazi. Natarajia katika kipindi kifupi kijacho tutakamilisha. Skimu zote hizi zinagharamiwa kupitia mfuko huu Wa umwagiliaji. Nitoe wito sana kwa wananchi wanaojishughulisha na kilimo kwenye skimu za umwagiliaji kulipa hizo tozo ili ziweze kusaidia kutunza skimu zao za umwagiliaji ili ziweze kuwa endelevu. Niseme tu kwamba chimbuko la uharibifu mwingi unaotokea katika skimu za umwagiliaji, chanzo chake kikubwa ni mazingira, kutotunzwa kwa mazingira. Ndio maana nimesema kuna matengenezo, lakini kuna swala zima la mazingira. Nitoe mfano wa skimu ya Bahi ambayo nimeuliza pale. Skimu ya Bahi inakabiliwa na tatizo kubwa la kujaa mchanga. Lakini swala kubwa la msingi tukijiuliza pale, huo mchanga unatoka wapi? Mchanga ule unatoka katika maeneo ya mbali na unabebwa na mto unaletwa pale. Kwa hiyo ufumbuzi wa kudumu wa tatizo la skimu kama ya Bahi sio tu kutoa ule mchanga pale, lakini ni kutafuta suluhu ya tatizo la kimazingira kutoka kwenye vyanzo vya maji kule anakotokea kule mbali. Tupande miti, tuache kupeleka mifugo. Tatizo lingine kubwa sana tulionayo katika skimu nyingi ni swala la tatizo la wingi wa mifugo. Mara nyingi baada ya mavuno wananchi wamekuwa wakiingiza mifugo mingi, na ile mifugo inapoingia kule inaharibu, inatifua ule udongo, na mvua ikinyesha ule udongo wote unaingia katika mito, unaingia katika miundombinu ya umwagiliaji, inaleta mmomonyoko, ndio chanzo cha mito hata kuacha njia. Kwa kuna tatizo kubwa la kimazingira ambalo tunalikabiliana nalo tunaliona katika skimu za umwagiliaji, na sisi kama tume na serikali tunashirikiana na mamlaka zingine zinazohusika na masuala ya mazingira kuhamasisha wananchi waache kuharibu mazingira, waache kupeleka mifugo katika skimu za umwagiliaji, lakini pia tupande miti, tutunze kwenye vyanzo vya maji ili tuondokane na tatizo la mchanga kujaa katika miundombinu ya umwagiliaji.
Naitwa ndugu Entebet Nyoni, ni kaimu mkurugenzi wa uendeshaji Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kama alivyozungumza mkurugenzi hapa kwamba Bunge la Taifa la Tanzania lilipitisha kiwango cha 5% kwa ajili ya huduma ya umwagiliaji kwa wakulima wote ambao wanajishughulisha na umwagiliaji katika skimu zote. Kwa ujumla, hiyo 5% ambayo mkulima anatakiwa kutoa ni 5% kwa pato lake au wastani wa pato lake kwa ekari. Inaweza kuwa ni zao labda la nyanya, vitunguu, mpunga, hata mahindi na kadhalika. Sasa pato lile ambalo analipata la 5% kwa ekari, basi ile 5% inabidi apeleke kwenye akaunti ya skimu, na akaunti ya skimu yenyewe inakusanya mapato ya 5% kwa wakulima wote kwenye skimu husika na kupeleka benki kwenye akaunti maalum ya skimu katika benki ambao skimu imeamua kufungua. Wakishapeleka benki, wanapotaka kufanya matumizi ya fedha inabidi waombe kibali kwa mkurugenzi wa halmashauri kuwa tunaomba kibali cha kutumia fedha fulani kwa ajili ya shughuli fulani fulani.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.